Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, serikali inalenga kujenga uchumi jumuishi unaokua kwa kasi na unaoimarisha ustawi wa watu kwa kuboresha huduma za jamii na kupunguza umaskini wa kipato kwa mtu mmoja mmoja. Huko ndo tunakoelekea. Sasa mambo yanayotakiwa kufanywa ili kufikia hatua hii, kwanza ni amani na utulivu kwenye nchi, ambapo sisi Tanzania alhamdulillah tunao na tunajaribu sana kuhakikisha nchi yetu inabaki na amani na utulivu. Wakuu wa vyombo wako hapa, kazi ni hiyo, na tunawashukuru mmeweza kufanya hiyo kazi, na ni imani yetu mtaendelea kufanya hiyo kazi. Lakini la pili ni swala zima la mifumo ya haki inayoeleweka. Kwenye swala la mifumo ya haki inayoeleweka, tuliunda tume ya kuangalia haki jinai ambayo na yenyewe imefanya study nchi nzima, vyombo vyote vya haki jinai, na wametoa mapendekezo yao ambayo kwa kiasi kikubwa mahakama wametekeleza vizuri sana, wako kwenye asilimia 70 ya utekelezaji. Lakini vyombo vingine navyo, jeshi la polisi, kwa DPP na kwengine, nao wanaendelea kutekeleza. Jambo la tatu linalofanya nchi itoke hatua moja kwenda nyingine ni mifumo mizuri ya kodi. Kodi ilipwe kwa urahisi, kwa kiwango cha juu, yaani mfanyabiashara alipe mwenyewe kwa kiwango cha juu bila misukumano, ili nchi ikusanye na iweze kuendelea.
MamaYukoKazini.